Hatuna silaha kwamba bunduki wala hatuna ushahidi wa nyama.
Mm.
Sisi wametukuta na kisu, iweje atuambie sema jangili?
Okay.
Kauli hii ndo tutaongea kwenye mahakama. Wanapandishwa na ile mahakama ya wale jamaa kuhusu masuala ya hifadhi.
Mm.
Wanaojiwa mmoja wa mwingine akasema sisi tulikuwa tunapita kwa ajili ya kwenda katika mto nani kujitafutia mboga kambale.
Mm. Mm. Samaki. Mm. Mm.
Kambale akatazwi na mambo ya maliasili sijui nini, watu wana nani, umeona bwana? Yaani ni sawa sawa ukimuua nyani, ukimuua ngedere, ukimuua nguruwe, uwezi ukaingiliwa, ila ukimuua ngili wanakwambia huyo ni mnyama wa maliasili, umeona bwana?
Mm. Mm. Mm.
Lakini ngedere ni mnyama ambaye mharibifu, nyani ni mnyama mharibifu, nguruwe, umeona bwana?
Mm.
Lakini wale wakasema kwamba sisi tumefata mboga, kwa hiyo sisi sio majangili.
Okay. Mm.
Wale jamaa wamesimama nao baoni wanakaza, wakasema hakuna, au tumewakuta hivi hivi. Wasema sasa mkuu anauliza, umeona bwana, ushahidi uko wapi?
Mm.
Yaani hawaeleweki. Mwisho wa siku wale jamaa wakashitakiwa kwa kosa la kukatisha kwenye hifadhi.
Ah, okay.
Kwa kipindi kile wanahesabu ile usiku na mchana, na majamaa wamefungwa mwezi mmoja na nusu, yani hiyo ndo miezi mitatu.
Mm. Ah, kwa kaka mwezi mmoja na nusu.
Yani ndo miezi mitatu sasa ya kipindi hicho.
Mm.
Kwa hiyo wale mabwana wanarudi pale wako safi, kwamba kwa nini nyinyi mkutwe na janga kama lile alafu mmerudi nyumbani kwa siku hizi tu na mpo vizuri, imekuwaje?
Eh. Mm.
Ndo watu wakawa wanataka kujua, kumbe hilo ndo lilowatokea.
Ah, okay. Ina maana ungekutwa nayo hukumu ingekuwa kubwa.
Hukumu yake ni kubwa, wale wangepotea
Mm.
au kupigwa hata risasi, umeona.
Mm.
Lakini watu wote walishangaa kuona wale jamaa wamerudi hai kijijini na wakiwa salama kabisa na wamekaa muda mchache, umeona.
Mm. Ah, okay.
Wakati wewe kule ukikutwa adhabu yake ni nzito, umeona.
Mm.
Sasa sisi tukaendelea, hiyo ilikuwa upande wao baada ya kurudi kuyajua hayo lakini sisi tuliendelea.
Okay. Mhm. Eh. Eh. Ndo mkajua. Eh.
Siku hiyo tumekaa kambini, ambao kambi sasa ile
Mm.
mpya ambayo sio nani tumepanga sasa, tunaendelea na itikadi zetu.
Mm.
Wakaja washikaji wawili wako uchi kabisa, alafu wamechoka sana, yani wamechanika chanika na miba.
Mm. Mhm. Mm.
Vipi, kwema?
Mm.
Sio kwema kama mnavyotuona.
Mm.
Inakuwaje?
Mm.
Wakataja jina la kambi waliokuwepo ni mbali.
Mm. Mm.
Yaani ina maana wale jamaa wamekimbia takriban masaa 5.
Ah, okay.
Alafu wako uchi wanyama. Imekuwaje? Wakasema bwana, sisi tulikuwa kambi fulani. Bwana, hiyo kambi mbona iko mbali hiyo?
Mm. Mm.
Haya, kimetokea nini? Wakasema sisi
Mm.
tuliishiwa na maji, tukafika eneo fulani pale,
Mm. Mm.
kuna hilo eneo linajulikana, kuna bwawa ambalo hapo mtu unaweza ukaenda ukachota maji ya kunywa ukajimwagia kidogo, umeona bwana eh?
Mm. Mm.
Na wanyama wanyama huwa wanakuja hapo kunywa.
Mm.
Wakasema sisi tumechukua vyombo vya kuchota maji,
Mm.
tukafika kwenye lile eneo. Tulipofika pale tukachota maji yetu tukaweka pembeni, tukavua vipensi vyetu, tukaona kidogo tujimwagie, maana swala la kule bwana kuoga ishu.
Mm.
Hayo maji yenyewe mpaka uyapate sehemu ni ishu, kwa sababu sometime tulikuwa tunakunywa hadi mkojo wa tembo.
Ah, okay.
Ukikuta sehemu kidimbwi, umeona kibwawa kidogo, unajua kabisa huu tembo kakojoa, unachota yale na mnakunywa.
Mm. Okay.
Kwa hiyo sehemu yanayopatikana maji ni sehemu ambazo haziingiliki kwa uwepesi, alafu ni sehemu ambayo itokee tu bahati. Kwa hiyo wale jamaa walivyofika pale baada ya kuchota maji kuweka pembeni, wale jamaa wakaanza kuoga.
Mm. Mhm.
Wakati wanaoga, magemu wameingia askari, wakafika.
Wakafika. Mm.
Jamaa inabidi wazame ile mijani nini ya bwawa ile nini, jamaa wakapiga sana risasi hiyo, piga sana risasi.
Mm. Mm.
Sasa lile bwawa ni refu,
Mm.
Walivyoona hawa jamaa hatuna uhakika kama tumewapata au hatujapata, wakamwagilia petroli juu ya ile bwawa.
Ah, eh.
Na siku na ile mijani petroli juu ya maji kama kawaida, sio petroli hizi za nani, hiyo petroli za zamani unajua hata unaimwagia jamaa ukiwasha maji na nani.
Eh. Eh.
Basi kwa vile kuna ile mijani ile ya katika mabwawa, umeona bwana, wakamwaga petroli ile wakatia moto bwawa lile.
Mm.
Wale jamaa walisurvive, yani akichoka juu moto, mmoja kaja nywele zimeungua.
Mm.
Umeona, akiingia chini ndio hiyo mijani na nguo zile ndo kama pale wameacha sasa.
Mm.
Kwa hiyo wakatokomea hivyo hivyo, bahati nzuri wakaenda wakatokea mbele, wakaanza kwenda mbio wale jamaa mpaka wazunguruke kwenye lile bwawa.
Mm.
Sio leo ndo jamaa sasa avoingia kwenye ule mchaka mchaka, afu chini pekupeku.
Ah, okay.
Mmoja alikuja, kuna mwiba mmoja wa mti fulani.
Mm.
Huo mti ni hatari sana, unaitwa mtarura kwa sisi ambao tunaita ni mti ambao wanapenda sana kula twiga, majani yake yale ya mchana.
Mm. Eh. Mm.
Huo mti huo naweza nikakupa kidogo stori yake, kwa sababu huo mti yani majani yake sana sana ni miba kuliko yale majani yenyewe.
Mm. Ah, okay. Sehemu kubwa ni miba.
Afu inapacha miba yake.
Mm.
Huo kuna jamaa yetu mmoja alikimbizwa na nyati, alipanda kama anapanda kwenye godoro.
Alikimbizwa na nyati.
Yani ile miba ipo kama vidole hivi, afu huku nyuma zina fundo hivi.
Eh. Eh.
Umeona bwana eh?
Mm.
Yani alipanda kwenye huo mti mtarura kama anapanda kwenye godoro.
Mm. Yaani hakujali ile miba.
Akujali nyati kashajeruhiwa.
Mm.
Umeona bwana, nyati kapigwa afu kapigwa sehemu mbaya ambayo yeye, yani sio kwamba sehemu mbaya kwamba imemwasili, yani kajeruhiwa.
Mm. Mm. Mm.
Basi unaambia mshikaji alipanda afu mbogo pale chini alipiga sana ule mti yani.
Mm.
Mwisho wa siku akachoka huyo, akaenda zake. Kumshusha mshikaji tumemwekea ngazi ya dharura yani. Inabidi itafutwe miti ifungwe ngazi iwekwe. Wakati alipanda kwa mikono yake na miguu yake na kufika chini kumtoa miba kazimia.
Eh. Ah. Ina maana bora alipanda kuliko angebaki chini.
Awasi alikuwa anakufa huyo.
Ah.
Huyo alikuwa anakufa huyo.
Nyati angemuua.
Angemuua yani.
Mm.
Yaani asingemchelewesha kwa sababu nyati akishajeruhiwa, yani hasira zake wewe.
Mm. Mm.
Hata kama pale alikuwapo yani ile jeraha la kufa, lakini anakumaliza wewe afu yeye baadaye ndo anakufa.
Ah, okay.
Yeah. Basi jamaa amechomwa na mwiba aina ya mtarura.
Mm. Mm.
Lakini wakati anakimbia kulijua hilo damu toka nini. Fulo mwiba unawasha sana, yani una sumu.
Zinatoka ya. Mm.
Yaani kama ule mwiba unakukataa wewe mguu unaweza ukaota tende.
Ah, okay.
Yeah, una sumu kali sana huo mwiba.
Mm.
Afu katika msitu kipindi fulani cha chome moto, cha chome, yani kuna watu wanasema wanapiga moto ile, wanaita chome moto, ile miba huwa inadondoka chini, yani inakuwa kama vile pini yani.
Mm.
Sasa lile eneo ukitia mguu, yani umeumia.
Ah. Mm. Ah, okay.
Basi
Mm.
pata tumewapatia pale huduma.
Mm.
Sie kule tunakuwa tunatembea na vidonge, panado, sijui ndio huduma zetu za kwanza.
Ah, mnakuwa nazo.
Umeona bwana.
Mm.
Vya maumivu, jamaa pale akarekebisha, akapatiwa vipensi, kawapatia kisu, chumvi, maji kidogo.
Mm. Mm. Mm.
Umeona bwana? Tumewachotea unga na mboga.
Mm.
Kwa sababu wale ni watu ambao sio wametoka katika pande zetu.
Mm.
Umeona?
Mm.
Na lazima warudi walipotoka kwa njia yoyote, kwa sababu sisi sio kampani yao.
Ulikotoka. Mm. Mhm. Mm.
Wale wana makwao na nani nao, kwa sababu wale sisi tumekutana nao juu kwa juu.
Mm.
Basi jamaa wale wakatushukuru sana, tumewapa zile kibiriti, kisu na chumvi hiyo pamoja na nani hiyo unga, maji, wakaondoka wale.
Mm.
Basi tukaendelea na habari zetu za uwindaji.
Mhm. Eh.
Siku hiyo kumekucha mapema tu,
Mm. Mhm.
mzee wangu akamuona ndege ambayo ndege anaonyesha ishara. Yaani ndege huyo ukimuona kuna jambo.
Ah, okay. Mm.
Kadege fulani hivi, kapole, kataratibu, kwa watu wa msituni wakikiona tu hicho kidege unakifata nyuma.
Mm. Unakifata. Mhm.
Na huyo ndege ana kawaida moja.
Mm.
Endapo atakupeleka kwenye neema, kwa sababu mara nyingi nakupa kwanza siri ya huyo ndege. Huyo ndege anaweza akakupeleka sehemu wewe ukaneemeka,
Mm. Mm.
lakini ukamzingua kwamba anachotaka yeye, kwa sababu mara nyingi anapeleka mtu labda kuna asali fulani ambayo ishaiva mpaka ina sasa nia yake wewe utoe ile asali, yeye wale watoto wa nyuki.
Mm. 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 Ah, okay.
Sasa endapo wewe utazingua, umeona hadi yale madude umenani, yeye akula, achelewi pia kukufata siku nyingine na kukupeleka jau, kwamba akakukutanisha na simba au na chatu, kwa sababu si ushamzingua eh?
Mm. Mm. Ah. Mm. Atakujuaje? Atakujuaje kama huyu ndo yule alinizingua?
Wale ndege wana akili, na ndio maana unaambia anapofika sehemu kwa binadamu, binadamu wenyewe wakimuona wanajua kwamba huyu ndege ni yule ambao ukimfuata kuna jambo fulani anakupeleka.
Mm. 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 Ah, okay.
Yaani nazungumzia kama samaki dolphin, sisi tunamwita pomboo wa Bongo.
Mm. Mm.
Yaani ni samaki ambaye ana ukaribu na binadamu mpaka kiasi kwamba papa mwenyewe azihivi, kwa sababu yule ana urafiki na binadamu.
Okay.
Wewe unaweza ukazama akakupa ushike mkia wake na akakupeleka maji madogo kutoka kinani, afu yeye akaenda zake.
Mm. Mm. Lakini mpaka ujue hiyo.
Yaani hiyo wanajua wavuvi. Yaani ukishakuwa hivyo, yani wewe unaelewa,
Kwamba ukizama anaweza akakufuata.
anakuja kukuokoa, hakudhuru.
Yeye hakudhuru. Mm.
Ni samaki mwenye ukaribu na binadamu, hata kuliwaliwa yule samaki haitakiwi.
Mm.
Yaani hata serikali yenyewe haipendi. Yaani ni kama vile ni mali fulani ya asili ambayo kwanza samaki mwenyewe ana damu nyingi.
Mm.
Wewe unataka kumla kwenye nyama yake, umeona, anatakiwa uwe mkatili, sababu unaweza ukachuja damu yake zaidi ya mara 6.
Mm.
Yaani unachemsha ile nyama, damu tupu unamwaga.
Mm.
Unaweka tena maji, unachemsha, unamwaga.
Mm.
Unaweka tena maji, unachemsha, unamwaga, damu tu ndio upate hiyo nyama yenyewe.
Okay. Kwa anaweza kafika ukashika. Anakuwekea sehemu ya mgongo.
Anakupa gadi kwamba labda mkia wake, afu yeye anakutoa mpaka maji madogo, afu anaondoka.
Mm. Kwa hiyo ukiona umepata ajali kuna maji yakisogea, basi wewe unamshika.
Yaani huwa anakupa tafu ya kuondoa ile eneo. Ina maana akija yule ujue msaada.
Ah. Anakuwa spidi sana sasa.
Spidi sana, alafu papa asogei, alafu wako tagi, sababu anaweza wakatembea 50 60.
Eh. Ah.
Papa huwa anasepa eneo hilo kabisa, yani akishawaona hao.
Ah, kumbe haji mmoja.
Hao wako wengi, hao wanatembea yani tagi ubavu, alafu papa akishawaona hao eneo hilo anaondoka kwa sababu wanamzingua yani.
Ah. Mm. Ah, okay.
Papa mwenyewe si kuna samaki akikutana nao mwenyewe anatulia.
Mm.
Akikutana kama na chongolo unaweza ukashangaa wakaangaliana uso kwa uso hata wiki nzima.
Mm.
Atakayegeuka kiuno ana. Umeona samaki wameganda tu, huyo ana mdomo mmoja mrefu chini nani mfupi.
Yaani umeganda hapo hapo. Eh. Eh.
Umeona bwana, afu ana jicho kama ngumi, akikutana na papa huwa anakaziana macho. Umeona pale katikati ipite boti, ipite meli au lije wimbi kubwa, afu ndio ile twa twa.
Unaganda hivyo hivyo. Mm. Mm. Eh.
Lakini wanaweza kukaa wiki, hamna kulala, hamna nini, wanaangaliana hivi. Atakayegeuka kiuno ana.
Masaa 24 wako hivyo hivyo.
Ubabe huo.
Eh.
Umeona bwana, wamekutana hapo mafahali wawili.
Mm.
Kwa hiyo kitu kama hicho.
Ehe.
Umeona? Sasa yule ndege
Mzee anamfuata. Baba anamfuata hiyo ndege.
baba akamfuata na jamaa wengine wawili ambao katika washikaji mmoja hapo ni kabila lake ni Mnyamwezi.
Mm. Mm.
Wakaenda sio mbali sana, akakuta jiti moja lina pango alafu lina asali moja ambao nyuki wenyewe mpaka kama wameisusa, ni kama wameelewa, yani inadondoka hivi, yani mzigo ule wenyewe grade 1.
Mm. Ah, okay. Pure.
Wazee wakaja wakafata vyombo, sefuria, kaingiza mkono, katoa dude la kwanza, kaingiza mkono, katoa dude la pili, sefuria imejaa.
Mm. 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 Mm.
Na hiyo sisi tunaichukua kwa ajili tunaenda kufanyaje? Sio hiyo. Unajua ukiwa polini kule, kama wewe first time ndo umeingia kule,
Mm. Mm.
yani wewe utakuja kushobokea labda utumbo nini, umeona zile nyama nyama za nani, maana kule huwezi ukala nyama, utakula zile nyama ambazo zile tamu, utataka supu ile labda utumbo sijui laina maini yale supu.
Mm. Mm. Line line. Mm. Mm.
Sasa ile wewe unaalisha, utaalisha mpaka unaishiwa nguvu,
Ukila ile. Mm. Kwa nini?
sababu si utakuwa unafakamia, unakula nyingi.
Unakula nyingi. Mm.
Lakini wataalamu sisi tunajua Unachukuliwa figo inabanikwa.
Mm. Mm.
Umeona bwana, inachukuliwa figo inabanikwa.
Mhm.
Ile figo ndo mpango mzima. Figo bwana,
Mm.
yani ina utaalamu wake wa kuwekwa chumvi ile na ndimu, yani inabanikwa ile, yani ile ndo inampa mzuka mwindaji.
Mm. Ah.
Kwa hiyo wewe utashobokea supu nini minyama utaalisha wenzako wanakula nyama zilizobanikwa
Ambazo hazina shida.
ambazo hazina shida.
Mm.
Kwa hiyo sasa tunachukua zile figo tunakuwa tunazatika kwenye nani, yani unatoweza mle kwenye asali.
Mm. Ah, mnachanganya na asali. Eh.
Umeona? Kwa hiyo tunakula nyama za kubanika pia kwa kutumia asali.
Mm. Inaendana sawa?
Safi.
Maana asali ni sukari.
Kwa hiyo hapo unapatikana mzuka mmoja, testa moja ya ajabu hapo.
Eh. Ah.
Yaani unajenga shavu hapo.
Eh.
Hizo mixer hizo za polini hizo shavu hilo.
He. Aha.
Umeona bwana?
Mm.
Ehe. Basi
Mm.
chukua mara ya kwanza kaweka, chukua mara pili kaweka, sogeza chombo kingine, anaingiza mkono umenasa.
Mm. Mkono ukanasa.
Mkono ukanasa katika lile pango,
Ukashindwa kutoka.
ukashindwa kutoka.
Eneo lilikuwa tundu lilikuwa ni dogo au ni nini?
Sio kwamba tundu dogo, tundu ni kubwa.
Mm.
Umeona bwana, ila mkono umekataa kutoka,
Kutoka. Kuvuta ni kama umeshikwa na kitu au
umeshikwa. Yani kwamba mzee anaambiwa bwana vipi, kwa sababu umeona bwana, yani unakuwa unaingiza hivi, unakamata lile nani, unaweka.
Mm.
Nyuki wenyewe hawana hata habari.
Mm.
Umeona, anaingiza ya pili kaweka, ile ya tatu anaingiza mkono huu umenasa.
Mm. Mhm.
Baada ya kunasa,
Mm.
vipi bwana, mimi mkono umenasa.
Mm.
Ukajua kabisa pale kuna mambo ya mizimu,
Mm. Ah.
kwamba ile asali mzimu, yani pale kuna shetani ambayo naye pia anahitaji kwamba uliochukua inatosha.
Mm. Ah, okay.
Inabidi aanze kuongea maneno tunaita kutambika ya kimila,
Okay.
ili mkono ule uweze kuachiwa.
Mm.
Akaongea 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 akaongea. Akaja yule Mnyamwezi ambaye yeye ni mtani, naye akaongea.
Mm. Mm.
Yaani pale kama ingetokea magame sijui ingekuwaje. Naona wangekata hata mkono wenyewe kwa sababu wanamtaka mtu hapo achomoki.
Eh.
Umeona? Lakini yule ilikaa kama nusu saa, yule Mnyamwezi naye akafanya yake, mwisho wa siku ukatoka mkono.
Ukatoka.
Akasema basi tulichokipata kinatosha, wenyewe wamekataza.
Mhm.
Umeona bwana, twendeni. Kwamba yani unajijua sheria na inatakiwa uzifate.
Mm.
Basi
Kwa kumbe mamizimu ilikuwa. Mzimu ni vitu live vipo.
mzimu ni vitu vipo. Unajua kuna vitu vingine watu hawaelewi.
Mm.
Umeona bwana?
Mm.
Yaani wanajuaga tu story nini, wanaangalia kwenye movie, vitu vingine vipo.
Mm.
Umeona bwana?
Mm.
Vipo na watu wanakutana navyo na live.
Na vinafanya kazi.
Yaani uwe wewe mganga usiwe mganga, yani ukiamua unakiona live.
Okay. Mm.
Yaani kikiamua tu kwamba mimi leo najitokeza fresh, wewe unakiona live na sometimes kinaweza kikakukaushia tu.
Mm. Ah.
Kisikuzuru wala nini, lakini kishakupa advertise. Tunapanda nayo sana kwenye magari humu, wapo majini tunapanda nao mademu mademu au nini. Unasikia manukato kwenye magari, unaona mtoto analia sana, nyamazi hata akipewa ziwa, kumbe amemuona yule.
Mm. Mm. Mm.
Mwisho sehemu akishuka yule mtoto nashangaa kanyamaza, kumbe mle mlikuwa na kiumbe ambao nani.
Mm.
Kwa hiyo wale wapo.
Aha.
Umeona bwana?
Aha. Mm.
Tukarudi pale,
Mm.
tulia tulia, tukaenda sehemu moja ambayo kuchota maji, lakini sehemu hiyo maji yanabadilika.
Yanabadilikaje?
Yaani unaweza sometime ukayaona mekundu kama damu kabisa, sometime blue.
Mm.
Yaani hicho ni kama kisima ujue. Yaani kama kibwawa fulani ambao watu hapo wanaenda kuchota maji ya kunywa, lakini kwa masharti.
Mm.
Hiyo sehemu inasemekana mwanamke hapo
Mm. Mm.
kama akiwa katika mwezini hatakiwi hapo afike hapo kuchota maji, anapotea.
Hatakiwi.
Akiwa mjamzito hapo anapotea.
Mm.
Wewe mwenyewe hapo unaenda kwa heshima maalum ambao ndo unachota hayo maji.
Mm. Mm.
Umeona bwana, yanabadilika.
Okay.
Kachota maji, Kama kawaida.
Mm.
Sasa tukafika kambi fulani
Mm.
ambayo ile kambi pale sisi ilitakiwa tupike.
Mhm.
Hapo kuna yale sijui tunaita majiko, yani sio majiko, mafiga ambayo unaweka matatu hivi alafu katikati yake ndo unaweka sufuria.
Mm. Mm. Mm.
Umeona bwana, au jungu lenu la kupikia hayo manjumati yenu.
Mm. Mhm.
Sasa katika yale matatu sasa yalikuwa mawili. Ili moja nilikuwa ni gogo moja kubwa sana ambalo huhitaji sasa kuweka kitu kingine, yani ina maana lile jungu unaweka pembezoni, yani unaweka lile figa, unaweka figa afu huku kuna gogo. Kwa hiyo ukiweka sufuria huku lile gogo linakuwa miongoni mwa yale mafiga, kwamba yani ile sasa yanapata kuwa matatu yani.
Yeah. Ah, okay, sawa.
Si ushanielewa?
Nimeshakuelewa.
Yani lile gogo linakuwa sasa mjumuiko miongoni mwa figa.
Ah, sawa sawa.
Kwa hiyo mnaweka huku na huku tu.
Nishaelewa. Mm.
Pika pale mwanangu, tunatoa kitu.
Eh.
Wakati tunapika, tumemaliza kupika mboga, nyama zile zikawekwa pembeni.
Mm.
Umeona bwana,
Mm.
Unapikwa ugali, ugali ule ukawekwa pembeni, tunakula.
Mm.
Tunaona lile gogo linatikisika,
Linacheza.
linacheza.
Mm.
Alafu ile sehemu ya lile jiko pale ambapo ndio nani pale moto pale kunatoa kama utomvu.
Mm.
Yaani kama maji, yani utomvu, sijui ninavyosema utomvu unanielewa, yani unatoka pale kwenye lile gogo.
Naelewa. Unatoka kwenye moto kwenye nini? Ah, kuna hilo goli linalotingishika.
Sasa tukajiuliza, kumbe hili gogo miaka yote liko hapa?
Mm.
Sababu pale watu wengi wakifika wanapika, kumbe hili gogo ni bichi.
Ah, okay.
Kutoa ule utomvu inamaanisha kwamba lile gogo ni bichi.
Ni bichi. Mm.
Lakini cha ajabu lile gogo likaanza msukumo na kuanza kuondoka.
Kuondoka vipi?
Yaani lile gogo namaanisha kumbe ni kiumbe. Yaani yule alikuwa nyoka mkubwa sana, ambao ni chatu mmoja mkubwa sana, na alikaa pale muda mrefu.
Ah. Mm.
Kichwa hakijulikani kiko wapi, wala mkia hujulikani uko wapi.
Mm. Mm.
Sasa ule moto umemzingua sana.
Mm. Subiri. Labda nilikuwa sijakusikia vizuri. Ina maana ile gogo yenyewe hamkulishika. Mliona liko pale mkaleta tu mengine mawili mkaunganisha pale.
Lile gogo sio kushika, watu wanakaaga kwenye lile gogo na wanakula mpaka wanamaliza.
Ah. Mm.
Ushaona?
Mm.
Yaani lile gogo sio tu kulishika, bali watu wanakaaga katika lile gogo na wanafanya burudani zao.
Mm. Mm.
Mtu mle anatembea na pombe kali, anachukua pombe, anazimua kidogo, katulia, anakunywa, lakini yuko katika lile gogo. Lakini lile gogo kumbe ni mnyama.
Sasa kumbe nyie mlileta hivyo magogo hivyo nani vingine viwili, mafiga mawili mengine, mkafanya lile la tatu.
Mafiga wawili. Lile linakuwaga la tatu siku zote hilo. Watu ambao sio kwamba tumeleta, bali hivi vingine vipo ambao hapo watu wakifika maeneo hayo katika kambi hiyo utakuta sehemu kwamba watu hapa wanapika.
Mm. Ah, okay. Mm.
Na maana nyinyi mnapofika katika zile kambi, katika ile misitu, si kwamba vitu vingine mnaanza kuviandaa nyinyi, hapana.
Mm.
Alama kila kitu zipo zimewekwa miaka kwa miaka.
Mm.
Unakuta pale sehemu fulani kuna pembe labda za nyati, ambayo nyati mmoja hajawahi kuonekanaga kawaida, lakini unakuta watu walimpata huyo nyati na wameweka hiyo nembo kwamba sisi tulipata nyati design hii, ina jina lake.
Mm. Mm.
Kuna sehemu fulani, yani hizo sehemu hivyo vibanda ni vipo, ambao sio nyinyi, hata nyinyi mnapoondoka kuna watu pia wanakuja mle na wanaweka mle mle, kwa sababu yale makundi yako mengi, sio kwamba kundi moja.
Mhm. Mm. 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 Mm.
Umeona bwana, nyinyi mnaondoka mnapishana na watu, mmetoka kambi hii mmeenda kambi hii, wamekuja watu hapa, ina maana yale makundi ni mengi.
Mm. Mm. Mm.
Umenielewa vizuri? Umeona kwamba ile sehemu ipo
Kwa hiyo ina maana sasa nyinyi mkajua ni gogo.
na tunajua hivyo na watu wote wanajua hivyo muda mrefu.
Lina ukubwa kiasi gani? Ni hivi.
Hiyo baba aliko kama, yani ina maana kama mstimu ule, ina maana mistimu kama miwili uibande kwa pamoja, ehe.
Iunganikane. Mm.
Lakini urefu hakuna mtu anayejua kwa sababu hakikujulikana kichwa kiko wapi wala mkia uko wapi.
Mm.
Na alikaa pale muda mingi, yani miaka mingi, kwa sababu ina maana kule alikuwa yeye katika mwili wake, katika kichwa kule ndo kilikuwa tu kinafanya kazi, katega sehemu ambayo akipita swala, akipita nani, yani kule yeye huku alikuwa mwili huu hausumbuki.
Mm. Au kuwa nyuma pembeni huko.
Yani ile maana ule mwili wake, ina maana sisi tuliouona ni miongoni tu mwa kipande, kwa sababu hakuna mtu anaojua Ila tu tuliona sasa linaelekea huku.
Mm. Mm.
Afu hapo alivyoanza kutoka, na maana mpaka majani yale yanang'oka, sababu enene umeona bwana, yani majani yanang'oka ile ndio ile yani ile umeona bwana, watu wana bwana, kumbe kiumbe. Na maana huku wanapoelekea ndo kilipo kichwa. Ya.
Amkukimbia mbele kwenda kuona kichwa.
Ayo baba, uko mbele unafuata nini sasa? Uko mbele si unatafuta majanga? Kwa sababu yule akishakuwa mkubwa kama vile kumuona inakuwa matatizo. Yaani kule kuonana kichwa chake yanakuwa majanga. Kwa sababu wale wakishakuwa wakubwa kama vile mara nyingi sana Mungu huwa anawatoa katika yale mazingira anawaleta baharini. Na ndio maana mito yote inaingia baharini.
Okay.
Na huo mto wote ukipiga picha ya juu unamuona kabisa ni njia ya nyoka. Yaani mto wote ukipiga picha kwa juu unaona ni njia ya nyoka wakubwa.
Unaziona.
Yeah. Kwa hiyo mito ndio sehemu ambazo wao wanapitia kufika katika bahari. Na wanapopita lazima waache maafa. Kwa sababu wao tayari washakuwa kama na ushetani. Ina maana kule wanapopitia mpaka kufika katika bahari, umo njiani wanaacha maafa. Yani ni kama sadaka. Unanielewa vizuri? Wewe hata utege senyenge karibu wa bahari, lakini yeye atapita. Na hiyo senyenge yako utaikuta vile vile. Lakini atakapofika kwenye bahari kuna kipindi nacho itatakiwa aondoke. Na sisi tumeshawahi kulishuhudia hilo kwenye bahari. Umeona bwana, ilikuwa kama saa 7 mchana, yani siku hiyo kulikuwa kuna mawingu mawingu. Tulisikia. Yani kutoka juu.
Mlisikia, mliona?
Yani tulisikia na tuliona, lakini kulikuwa na uwingu ambao sio saa 7, ilikuwa kama saa 11 11 hivi. Nakumbuka tulienda uvuvi wa usiku. Sio saa 7 mchana, ilikuwa kama saa 11 11 hivi. Yani kulikuwa na ule utandu ule ambao macho yako hayana nguvu ya kuona mbele zaidi. Lakini tuliona kama minyororo imeshuka na imechukua kiumbe alafu kikawa umeona kikaja kikapotea. Ina maana yani ina maana kilivyokuwa kinafanya hivi na kile kiumbe kilikuwa kinapapatika.
Unafanya hivi, yani kilikuwa kinapanda juu au?
Umeona bwana? Yani ina maana ile minyororo ilishuka. Tulisikia yani sauti kama minyororo ile nganja imeshuka kwenye bahari, lakini tulivyoangalia kwa mbali tukaja kuona kitu umeona kama kinaishia. Ina maana moja kwa moja tukaona Mungu kachukua kiumbe chake, na maana tayari hapo, kwa sababu wanatoka porini wanaletwa baharini, baadaye wanaondolewa. Kwa hiyo kuna hatua, ushaona?
Ndo wanaitaga sijui kupasa, sijui mnyama sijui amepaswa, sijui amefanyaje, sijui.
Ya, ina maana tayari pale pia hafai kuwepo.
Ni hatari kwa viumbe wengine.
Kwa hiyo hatua ya kwanza katika msitu anapokuwa mkubwa, ina maana hafai tena kuwepo. Inabidi zitaponyesha mvua kubwa, atapita kwenye mito hasa usiku. Umeona eh? Ehe, atapelekwa baharini. Akishafika baharini kuna muda naye pia atatakiwa hapo aondolewe, lakini baharini anakaa muda mrefu sana. Na Humo sasa sijajua kutokana ni maisha ambayo ya asili, kwa sababu baharini ndo sehemu kuna viumbe vingi vya ajabu kuliko nchi kavu wala porini.
Anakula samaki.
Yani mle ina maana kuna vitu vingi. Ushaona mle kuna miji, kuna viumbe aina nyingi ukiacha samaki ambao vinaishi mle.
Ina maana wakati mnaanza kufuata lile gogo, nyinyi mngesema mlifate pale,
Mbele yake ni majanga.
ina maana mngekufa, mngeliwa labda.
Ehe. Yaani kule wewe unachohitaji kukiona, yaiza unaweza ukashangaa umefika maeneo lile ambayo yeye ndo yupo pale, labda kichwa chake, ukakupata upepo wa ajabu, ukazima pale. Umeona bwana, ina kunakuwa na mazingira fulani ambayo sio mazuri. Alafu sisi tuko mle, ya nini tufuatilie wadudu kama wale? Kwa sababu pia tushawahi kumkuta sehemu ambayo kumepigwa moto katika hilo eneo, tukakuta yani aina ya fuvu lake ambayo halikuwa na mwisho. Yani tulifuatilia lakini tulikosa kuona mwisho.
Fuvu la nini?
La nyoka design kama huyo ambaye aliungua na moto, ambao mtu anaenda msituni sometimes kuna misimu fulani ile ya kiangazi. Watu wanataka waone wanyama vizuri. Kwa mtu anapiga moto tu lile eneo, akipiga moto ule moto unawaka.
Yaani eneo kubwa sana. Kwa hiyo hata nyati wakiwa umbali gani mnawaona nyati wale kongoni wale, umeona bwana. Kwa hiyo kuna watu mle porini uwaga wanatokeaga tu wanatia moto. Sasa wanapotia moto kuna baadhi ya viumbe vingine vinafeli. Kama hilo chatu tulikuta ambao lilishindwa kusurvive kutokana na ule moto ambao ulikuwa unatambaa kwa kasi. Kwa hiyo tukakuta fuvu ambalo la yule nyoka ambao halina mwisho. Kwa sisi tulivyofuatilia mwisho tukaamua kupuuza, maana hatukujua kichwa kiko wapi wala mkia uko maeneo gani.
Kuna nyoka wa staili hiyo ambao ni warefu kiasi ambacho ukisema ufuatilie nani hupati mwisho. Yaani unaona hadi uvivu.
Mwisho unapatikana. Ila sasa kwa vile wewe uko na mambo mengi, ukishatembea hatua kadhaa unaamua kushiti, lakini ukiamua kufuatilia utakuta mwisho. Umeona, unajua nyoka wako design nyingi. Kuna nyoka wa katika maji, kuna nyoka wanakaa katika misitu ambao, kuna nyoka ambao wanakaa porini ambao wanakaa juu ya miti, kuna nyoka wanaotembea kwenye majani na nyoka wanaokaa kwenye mishimo. Umeona, nyoka wanaokaa kwenye mishimo ni ngumu sana kutembea. Nyoka wa katika majani ambaye yeye anatembea kwenye majani hawezi kutembea sehemu ambayo haina majani, wanafeli.
Okay.
Yaani anavyotembea yale maganga ya nani yale manani yake yale ambayo yanampa kasi, anaumia, anabanduka. Lakini kuna nyoka wao wanaishi katika mishimo ambao hao ni asili fulani ya mijusi pia huwa inageuka.
Okay.
Kuna mijusi ambayo inageuka kuwa aina fulani ya nyoka. Kuna mjusi ambao kuna mjusi mmoja anaitwa Sambulamange. Huyo mjusi huwa ana miguu, yani ni mrefu, umeona?
Yeah. Sambulamange.
Ana fito fulani hivi.
Majina ya wapi hayo?
Hao majina ya kipwani pwani hayo mwanangu. Huyo mjusi huwa anabadilika baadaye, anakatika miguu na mikono, anakuwa nyoka fulani aina ya sangalaza, ambao ni nyoka anakaa kwenye mishimo na anakula panya wale wa porini ambao tunawaita gobali.
Okay.
Lakini pia kuna mjusi aina ya kong'ole ambaye yeye anakuwa ana kibaka hapa, utakuta kibaka chekundu
Shawajua. Pembeni wana blue.
pembeni ya blue.
Ehe.
Yeye anabadilika anakuwa nyoka mmoja anaitwa funga kuni, ambao huyo nyoka naye utamkuta na kile kibaka, lakini huku ni nyoka.
Funga kuni.
Ambao wanamuita funga kuni sababu ni nyoka ambaye hamzuru mtu kwa bila kumzingua. Lakini kina mama wengi walikuwa wa miaka ya nyuma wanapoenda kukata kuni, yule nyoka unaweza ukashangaa umemfungia kwenye kuni zako, ukazani ni kuni.
Ukazani ni kuni.
Umeona bwana, unapofika nyumbani wale kina mama ule mzigo huwa anauachia kwa nguvu, sio kwamba labda kuni mtu huwa anamtua, hapana, sababu unakuwa umesha Akisha utupa, maana yake kuna vitu viwili vinakuwa vinamsaidia kwamba yeye unapoushusha taratibu unaweza ukakuumiza, unaona.
Anautupa.
Kwa hiyo unapoutupa pia ufadhali wake unapata, ina maana zile kamba pia huwa zinakatika, kwamba wewe tena ukati. Kwa hiyo unavoutupa, unavodondoka chini kwa nguvu na zile kamba zinakatika.
Zinaachia.
Zinapokatika unashangaa anatoka huyo nyoka anaondoka.
Nina ndoto ili kufikia, sina budi kufanya bidii. Asubuhi inakaribia, juhudi, harufu yake inanipa matumaini. Asante kwa kunipa nguvu. Leo ndoto yangu imetimia. Azam Energy Drink, pick me up.